Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, ni siku nyingine tunamshukuru Mungu. Hapa tuko Mwanza, wilaya ya Ilemela. Tuko na mwenyeji ambaye amekuja ofisini kwetu akiwa analia machozi akimwombea rafiki yake, jirani yake msaada. Ametuonyesha picha tukuweza kuiangalia zaidi, tumeweza sasa kufika tukamsaidie. Ni dada ambaye yuko ndani, alipata ajali akaumia mguu. Unaitwa nani dada?
Naitwa Jeniroza Vincent.
Jeni, pole na mgonjwa.
Asante.
Anayeumwa ni nani?
Anayeumwa ni Bahati, ni mgonjwa mtu wa kutokea Mara.
Na wewe unatokea wapi?
Mimi natokea Kigoma, nimemwonea huruma tu kwa hali aliyokuwa nayo.
Poleni sana. Basi twende tukamuone. Na ulijuaje kwamba sisi tunapatikana wapi na tunafanya kazi ya jamii?
Muda mwingi nilikuwa nafuatilia redio, nafuatilia kwenye nani simu, ndio nikawa nimegundua kwamba nikikimbia kwako naweza kumsaidia hata huyu mdada.
Basi mtazamaji, hebu tuingie ndani. Tachi, tunaenda wapi? Habari. Asante Odi. Ya mtazamaji, tumefika eneo ambalo tunaelekea. Kweli kuna mgonjwa. Nikisema kweli kuna mgonjwa, nadhani umeelewa. Tuingie ndani. Habari. Asante. Ujambo? Hey, mami. Pole.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Bahati.
Pole sana.
Asante mamangu. Karibu.
Mtazamaji, kama unavyomuona dada ambaye ameketi hapo chini, ukweli kabla hatujaenda kuzungumza naye, nadhani ni vizuri tukamfanyia usafi kwa sababu hewa ni nzito sana. Hata tukizungumza naye akiwa bado kidonda kiko hivyo, hata sisi kinatupa uoga kwa sababu mguu wake umelika na kidonda ambacho tutakwenda kujua baadaye nini kilitokea. Pole dada, tunaweza kukufanyia usafi?
Ndio. Na
Ni mimi sina baba wala mama, yatima. Ni mimi maradhi yaniandama, mgonjwa. Ni mimi sina hata pa kulala, fukara. Ni mimi naona dunia imeniandama. Nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi, nitetee, nitetee, nitetee mimi Flora, nitetee, nitetee, nitetee mimi. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea. Sauti ya wanyonge umekuwa kwa vijana na vikongwe, umejitolea.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66.
55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge ambayo inakujia moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Tumefika eneo la tukio ambalo tumekuja tumemwona dada ambaye kweli anaumwa. Hatukuweza kuzungumza naye kwa sababu tumemkuta akiwa ndani na pale kulikuwa na hewa nzito. Kama unavyojua kidonda kikishakuwa kikubwa na kikakosa huduma zinazotakiwa kwa haraka kinatoa harufu. Kwa hiyo tumeshindwa kuongea naye kabla ya kumsafisha kidonda, angalau sasa tunaweza kuzungumza. Niko naye, tutakwenda kusikiliza historia ya maisha yake na ni nini haswa kilichomkumba mpaka kupata tatizo hili. Habari yako mami tena?
Salama.
Pole sana na ugonjwa. Hebu kwanza niambie historia ya maisha yako. Ulizaliwa wapi na mpaka ukafika hapa, angalau kwa kifupi.
Mimi nimezaliwa mkoa wa Mara, Serengeti. Nimesoma mpaka darasa la 7. Nilivyohitimu darasa la 7 nikaolewa. Nilivyoolewa nikawa nimemzaa mtoto ambaye ndio huyo anayeumwa.
Una mtoto mgonjwa?
Ndio,
Anaumwa nini?
anaanguka kifafa. Sasa yule mwanamume tukawa tunashinda naye kwa sababu ya yule mtoto. Siku zingine unakuta anampiga bila sababu, siku zingine ananyimwa chakula. Nikaona haina umuhimu kukaa kwa yule mwanamume, nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikaja nikakaa. Kukaa nyumbani kwetu maisha ni magumu. Babangu alishafariki, alibaki mama.
Mama ambaye anaishi wapi?
Yuko huko kwa Serengeti.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Bahati.
Bahati nani?
Bahati Sukuru. Nikawa nimebaki na mama yangu, hali ngumu, kulima barua, nikalima nikachoka. Ikabidi nimwambie mama baki na mwanangu mdogo akiwa na miezi 7. Nikawa nimemwachia, nikaja kufanya kazi za ndani kwa mtu. Kawa ndio hapa Mwanza.
Hapa Mwanza? Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 2017. Nilipofika hapa nilikuwa nafanya kazi za ndani kwa mtu ananipa 50,000, namtumia mama hela, lakini japo ilikuwa inasaidia, lakini ilikuwa haitoshi.
Kipindi hicho mama ulimwacha na mtoto wako ambaye anaumwa?
Nilimwacha naye ndio. Sasa ikafika sehemu mama akaniambia, mama mwanao ananipiga, nguvu nimeishiwa, mtoto inafika sehemu anaanza kumnyiga yule mdogo. Kwa hiyo fanya ubebe watoto ukae nao. Mimi
Uliondoka kwa yule mwanaume ukiwa na watoto wangapi?
niliondoka nikiwa na watoto wawili. Nikaja nyumbani.
Yaani mama yako alikuwa anakuambia kwamba huyu anayeanguka kifafa anampiga mama yako, lakini pia anamniga na huyo mdogo.
Ndio alikuwa anampiga akimwambia Wakuru acha kumpiga mtoto, anamwambia mtoto gani huyu, anaanza kutoa matusi ya ajabu, anatukana matusi ya nguoni. Basi ikabidi niende niwachukue.
Na hiyo yote ni kutokana na tatizo alilonalo.
Ndio sababu ya hiyo tatizo alilonalo. Basi nikaendelea hivyo kuhangaika, nikaacha kufanya kazi za ndani, nikaanza kufanya kazi hotelini. Napika chapati, nalipwa shilingi 3,000 kwa siku. Nenyewe unakuta haitoshi kulipa kodi ya nyumba, watoto wasome. Ndo nikawa nimeombewa, nimepigiwa simu na kaka mmoja tunafahamiana Ramadi. Akanambia njoo, kuna kazi hapa nikuombee nafasi ila mpaka uwe na 200,000. Nikamwambia mimi 200,000 sina, hapo nilipo na 50,000 tu. Na hiyo 50,000 naondoka naacha watoto hawana chochote. Ndio akawa amenipeleka, nikawa nafanya kazi za uajenti.
Ulikuwa unafanya kazi za agent wa nini?
Nikawa nafanya kazi za uajenti wa mabasi,
Unafanyaje?
nakatia abiria tiketi akiwa anasafiri kwenda Musoma, Sirari, Tarime, Mugumu. Nikawa nawakatia. Nikaanza kupata unafuu wa kupata vihela, nalipa kodi ya nyumba.
Kwa baadaye sasa ndo nikawa nimekaa na mamangu hapo, mama naye akaugua, akawa na hali mbaya. Nikamwambia mama, naomba uende nyumbani, ukifariki hapa mimi nitakubeba nitakusaidia.
Kipindi hicho mlikuwa mnakaa wapi?
Kwa nakaa hapa hapa Mwanza
Na uagent ulikuwa unafanyia wapi?
Ramadi.
Kwa hiyo ulikuwa unatoka Ramadi unakuja Mwanza kila siku?
Ndio. Nikawa natoka huko nakuja kila siku jioni, siku zingine nafika hapa saa 5, saa 6 nimechelewa.
Saa 5 za usiku?
Ndio. Nikakaa nikaa na mama. Mama alipougua ndio nikamwambia aende kijijini akapumzike, maana kazi alizozifanya mguu nilipopata ajali akawa anafua, mama atulii, yani masaa yote anakuwa ni kazi, mpaka nikamhurumia.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa unafanya kazi za uagent ukiwa mgumu. Ilikuwaje sasa mpaka ukafikia hali hii?
Hali hii nimeipata nilipopata ajali, maana nilisindikiza ni gari, nikafika kwenye kituo nikashuka. Niliposhuka nikawa nasubiria gari nyingine ili nirudishe kituo kingine. Nilipokuja gari ile inabidi sisi maajenti tusubirie abiria waingie kwenye gari wote, afu ndo sisi maajenti tupande.
Hiyo gari ulipanda ndio ulikuwa unakuja Mwanza?
Ndio nilikuwa nataka nije nayo Mwanza.
Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa kwenye saa 9, kwenye saa 9 kama na madakika hivi. Basi nikawa nimepanda. Ile kupanda sasa, kuna dada alikuwa na watoto wawili na begi, akawa kwa mbele yangu ameshaingia kwenye gari. Nikawa nimeshika mkono mmoja hivyo wa kushoto huu, nikawa nimetulia sasa, nimemwambia dada sogea mbele ili nipate nafasi ya kutoka hapa mlangoni. Dereva akaruhusu mlango, ule mlango kanipiga, ulivyonipiga kanipushi kwa kunirudisha kwa nje. Huu mguu kaingia kwenye tairi, nikawa nimesagika mwili, nyama zote zimeshuka, hizi zimeoteshwa tu.
Yaani mguu ulifanyaje?
Yaani ukaingia kwenye tairi. Ulipoingia kwenye tairi ukawa umeshusha hii nyama yote ya mguu mpaka kule kwenye vidole.
Kuanzia wapi ulimpa?
Hapa hivi kwenye goti.
Yaani ni wapi ilikuchubua?
Ninichubua kuanzia huko, ila hapa hivi ngozi ikawa imekatwa imeshuka yote. Haya hapa nilivyoenda hospitalini pale DDH ndo wakarudishia hii ngozi, wakashona nyingine ikakataa.
Wakati dereva aliruhusu mlango ujifunge ukakusukuma, gari ilikuwa imesimama, ilikuwa imeshaanza kuondoka?
Ilikuwa imeanza kuondoka mwendo wa taratibu.
Tairi ilikukanyaga au ilikubaruza tu?
Ilinibaruza tu, haikunikanyaga.
Alisimama au aliendelea?
Nilipopiga kelele, kuna kaka mmoja alishuka akamwambia rudisha gari nyuma, yani aliruka, rudisha gari nyuma, ndo akarudisha. Sketi ikawa imeng'ang'ania kwenye tairi pale, nikajivuta nikatoka.
Kwa hiyo kama gari ingeenda mbele ingekukanyaga mguu.
Nikanyaga miguu yote miwili.
Ehe, alafu ikawaje baada ya kwenda hospitali?
Nilipofika ndo nikaanza kuhudumiwa na dokta anaitwa Chacha. Akanihudumia, akanishona. Baadaye akawa ameniacha pale hospitalini, yeye sijui akaenda wapi, nikaacha kumuona. Pale wakija kunisafisha wananiroweka, wananiacha kwenye maji mpaka hiyo ngozi ya chini ikakataa kushika. Ndio baadaye wakaniandikia rufaa ya kwenda Bugando. Alivyoniandikia rufaa ya kwenda Bugando, mimi nikaja nyumbani sina hela. Nikahisi watoto wangu watateseka, ikabidi nibaki tu nyumbani.
Uliandikiwa lini rufaa ya kwenda Bugando?
Ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 9
Tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka gani?
2021.
Kwa hiyo tangu mwaka jana mwezi wa 9 huko nyumbani hujawahi kwenda hospitali?
Hapana, sijaenda. Nilikuwa nimtafuta nesi akawa ananiosha mguu. Baadaye nikawa nimekoswa hela kabisa, nikawa nimebaki nyumbani nachemsha maji yakipoa ndo nauosha mguu. Siku zingine nakoswa nalala.
Pole Bahati, Bahati pole. Ili ni jaribu kama majaribu mengine ambayo yanawapata watu, sawa? Kwa hiyo hili ni jaribu ambalo unatakiwa wewe mwenyewe ujiombee. Una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Baba zao ni mmoja?
Hapana, mmoja babake ni tofauti.
Yule mume wa kwanza ulimuacha baada ya kuwa anamtesa mtoto wako, na huyu baba wa mtoto wako wa pili
Ndio huyo babake watoto, huyu mtoto wa kwanza na wa pili babao ni mmoja. Mtoto wa tatu ndo baba tofauti.
anakusaidia?
Aliniachaga nikiwa na mimba na mwezi mmoja. Nikimpigia simu apokei, mara ananiambia hiyo mimba sio ya kwangu, maneno mengi. Ikabidi niache kuwa namtafuta kwenye simu, nikahangaika hivyo hivyo mpaka nikajifungua. Nikalea mwanangu mpaka sasa hivi ana miaka 6 nikiwa naye.
Pole sana.
Kwa hiyo yule mtoto ambaye unasema ana shida ya kuanguka kifafa, unaishi naye hapa?
Naishi naye ndio. Naye ndani ninapokaa naye usiku nimetengeneza komeo ndani, nafunga na kufuli. Ukiacha hivyo unamkuta ametoka, na hali nilionayo hii siwezi kutembea, inabidi mpaka niombe majirani msaada wanisaidie. Sasa hivi penye hapa nadaiwa kodi ya nyumba, nyumba yenye imeuzwa, wanataka hela zao niwape, sina hela.
Nyumba imeuzwa na mnatakiwa kutoka, mtaendelea kukaa hapa.
Sasa hapo ndo sijajua, maana niliambiwa jana kwamba hii nyumba imeuzwa, niandae hela zao niwapatie. Sasa
Unadaiwa shilingi ngapi?
nadaiwa miezi 13, wanalipa 25,000, wanalipa miezi miwili miwili.
Sasa unadaiwa kodi na hapo unaishi na watoto wako watatu. Mnaishije? Mnaishije chakula? Watoto wanasoma?
Nahangaika hivyo hivyo, naomba kwa majirani, napiga simu kwa watu wanaonijua, atakayenisaidia hivyo hivyo. Mwingine anakupiga tarenta kutumia, ndo anamaliza hata mwezi mzima, tunalala njaa. Siku zingine tunakula, siku zingine nasaidiwa na jirani, hivyo hivyo. Ndivyo ninavyoishi maisha yangu kwa sasa hivi.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Lakini dada, huyo mwanangu huyo anaweza akatoroka usiku hata saa 8 za usiku, afu mchana akiwa ameenda kutembea huko wanamuingilia kimwili, anakuja ni amechafuka, haeleweki. Unafika tena mimi siwezi hata kusimama kumwosha, hajui kuoga, akiingia kwenye siku zake na penyewe ni shida, anajipaka damu masaa yote. Ukimsemesha ni mkali, anapiga wadogo zake, hata mimi pia anaweza akanipiga. Na hiyo sasa hivi namfungia tu ndani, ameshatoboa nyuma kule dirishani. Ukifunga huku na kufuli anatokea kule dirishani. Nakuja kustukia tu watu wanakuita, mami, mtoto wako ametoka nje, namtafuta Darozi. Naambia Dajeni, Darozi njoo nyumbani hapa, mwanangu katoroka unisaidie. Ndo anakuja anaanza tena kunisaidia kumrudisha na kumrudisha kwenyewe mpaka wampigana na wafinya. Ni kiujumla huyo mtoto anateseka, mimi pia nateseka, sina hata msaada.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, hujafa hujaumbika. Ukiona kwako kuna waka moto, kuna mwenzio anateketea. Bahati ana historia inayoumiza sana. Bahati alikanyagwa, alisukumwa kama ulivyomsikia, amesema kwamba mlango wa basi ulimsukuma dereva alipofunga mlango. Nadhani wanafunga milango kwa kutumia remote. Kwa hiyo alipofunga ule mlango ukamsukuma akaanguka. Ukiangalia kwenye paja lake inaonekana alitoka nyama kuanzia juu mpaka chini. Lakini pia wakati namsafisha kidonda nimeona kisigino hakipo. Kisigino kilitoka kwa nini?
Kwa kweli hapo sifahamu, maana mimi mwenyewe nilikuja kuvuta mguu nikaukuta umetapakaa damu, sikujua ulitokaje, sijui ni kule kwenye nani kusaga chini, hapo ndo sikufahamu.
Kwenye lami. Ndio hivyo mtazamaji, lakini pia kilichoniumiza zaidi ni kuhusiana na binti yake. Binti yako ana umri gani?
Ana miaka 18, ni wa 2004.
Binti yake mwenye miaka 18 ni mgonjwa. Ana shida ya akili, lakini pia amekuwa akianguka kifafa. Na mbaya zaidi ni kwamba mamake anasema amekuwa akimuingilia wanaume anapokuwa ametoroka. Ndiyo tunaambiwa kwamba walemavu tusiwafungie ndani, na pale tunapokuta mtu amemfungia mlemavu ndani tunaona ni ukatili. Lakini dada Bahati ameshindwa kumhudumia mtoto wake kwa sababu ya Ugonjwa ambao ameupata kutokana na ajali, na mtoto huyu amemfungia ndani, tutakwenda kumuona. Ila wanaume sasa, jamani, mtoto kama yule mnamuona ana shida na bado mnaendelea tena kufanya mambo makubwa mabaya ambayo mnamfanyia, hii inakuwa sio sawa. Hebu nikuulize kitu Bahati, baada ya kupata ajali, polisi walikuja na ilikuwaje mpaka sasa?
Trafiki walikuwepo na waliandika tukio jinsi ilivyotokea. Nikawa nimepelekwa hospitalini, mfuatiliaji wa kesi akawa hayupo. Nikaja nikakaa hapa, nilipopata unafuu mwezi wa 9 ilikuwa huu. Nikasindikizwa na rafiki yangu Darozi, akanipeleka kule. Ndio tulipofika kituo cha polisi, wakasema mara faili limepotea, mara kesi ilipelekwa mahakamani ikahukumiwa ikaisha. Nikawauliza itaishaje kesi mahakamani, mimi mwenyewe sijawa hata wa kusimama, sina hata msaada, nani atakayenisaidia? Wakanambia nenda, tutakupigia simu, tutafute faili lilipo, tukuandikie barua ya madai. Nikawa nimerudi nyumbani.
Halafu
Sasa sijapigiwa simu kuambia kwamba faili limepatikana vipi, hata sijawauliza.
na hiyo namba yako unayotumia ulikuwa unaitumia kipindi ulipopata ajali?
Ndio.
Kwa hiyo iliandikwa kwenye kesi pia?
Ndio.
Kwa hiyo hukuwahi kupigiwa simu kwamba kesi yako imeendeleaje?
Hapana, sijawahi kupigiwa.
Na lile basi ambalo lilisababisha ajali, walikusaidia chochote?
Siku ya kwanza kabisa walivyoandika kesi ikasimamiwa pale kituo cha polisi. Baadaye siku nataka kutoka, yule dereva alikuja na 104,000 ndo akawa amelipa pale.
Alilipia matibabu?
Alipia matibabu na haikutoshi, ikabidi tena nichangiwe na wale marafiki zangu ndo kwa nafanya nao kazi, ndo wakaniongezea nikalipa, ikawa imetosha, nikatoka. Nilivyotoka kuja nyumbani sikuwa na chochote, ikabidi kutafuta gari ya kunileta nyumbani. Kila gari ninayoiomba wanaambia 150,000, 130,000, nikawa sina. Ikabidi wale marafiki zangu wachange hela, tukamwomba kaka mmoja, sasa hivi naye ni marehemu, anaitwa Doto. Akawa amenibeba kwenye gari lake, nikanunua mafuta 70,000 ndo akanileta nyumbani.
Alifariki na nini?
Alipata ajali, anatokea Katoro.
Alikuwa na gari gani?
Alikuwa na Ibra. Ibra, kuna gari fulani ziko sta ndogo.
Ilikuwa ya abiria?
Ndio.
Alipata ajali akiwa na abiria?
Ndio, alikuwa na abiria, abiria mmoja alifia pale pale na dereva na kondakta yule tandiboi akafia pale pale, wengine wakachukuliwa mahututi kupelekwa mahospitalini. Alipopelekwa akalala siku moja tu akafariki.
Pole sana Bahati. Lakini tunaamini kwamba kuna viongozi, kuna wakina mama kama wewe wanakuangalia, kuna wasamaria wema wanakuangalia. Una kipi cha kuambia?
Naomba tu wanisaidie msaada nipate kupona, angalau nirudi kama nilivyokuwa, nisaidie watoto wangu. Wanaishi maisha ya shida kwa sasa, sina msaidizi. Naomba tu wanisaidie wanaonisikiliza. Na watoto watatu, mtoto wangu mmoja ndo hivyo, sina tegemezi lingine. Lakini dada, haya magari siwa yana bima. Kama yana bima, kwa nini mimi wasinisaidie nipate angalau na mimi hata kupona, nitoke kwenye hii hali? Kuna haki za binadamu, kuna marais hapo, Samia rais wetu anisaidie kwa hii hali nilionayo. Nateseka kwa kweli, kwa hii hali ndio nimeteseka, ni mwaka mzima nimo ndani sitoki, napata pesa kulisha watoto. Nimeomba mpaka nimechoka, majirani wamenichoka. Mtu unaweza ukamwomba hata kitu anacho akakunyima tu, akasema ana, sina sehemu nyingine hata ya kushika. Wanajisaidia ndani kwenye ndoo, watoto wanaenda kumwaga chooni, siku hawapo kama hivi wanaenda shule, mavi anakaa ndani mpaka watakaporudi. Wakifunua harufu nyumba inajaa. Mpaka nimwombe nisubirie mtoto wangu wa kiume anaitwa Stanislaus anaenda kumwaga mavi chooni.
Pole sana Bahati. Na kuoga unaogea wapi?
Noga nimekaa ndani kwenye kiti, nachemsha maji naweka ndani, naweka kwenye beseni, nakaa kama nilivyokaa hapa sasa hivi, naoga, najimwagia na kutumia kopo la kuogea.
Pole dada. Anajisaidia ndani, lakini anakaa na kinyesi mpaka pale watoto watakaporudi. Hii inaumiza. Tunaomba basi, tunajua sheria za Tanzania jamani. Tunaomba wahusika wa sheria za haki za binadamu waangalie hili, kwa sababu ni mabasi makubwa. Hatutaki kutaja hilo basi ni basi gani, lakini basi lililofanya hivi linajijua. Tunaomba viongozi mnaoangalia hii, tunaomba mumsaidie Bahati apate haki zake za msingi, lakini pia matibabu. Leo hatutaweza kumwacha hapa kwa hali hii alionayo, tutaondoka naye kumpeleka hospitali. Na mmeona nimemsafisha kidonda. Mimi sio nesi wala sio daktari. Mimi ninafanya hivi tu ili niweze kuondoka naye kwenye gari, lakini pia niweze kukaa niongee naye kama hivi ambavyo naongea naye, kwa sababu kabla sijamsafisha huwezi kukaa ukaongea naye hivi, kwa sababu kidonda kilikuwa kinatoa harufu sana, na pia vile vile kidonda kinatoa maji. Lazima nikifute, nikifunge kama ambavyo nimejaribu, japokuwa najua sifanya 100% inavyotakiwa, lakini ninashukuru tu hata kidogo hicho ambacho ninaweza kufanya ili niweze kuondoka na mgonjwa kwenda hospitalini. Naomba mwenye 100, 200, 500 atuchangie tuweze kumsaidia Bahati kwanza kwenye matibabu na watoto wake wapate chakula. Sina la ziada, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, japo nimeongozana na dada yangu Datina, atatuambia yeye ameonaje hili, lakini zaidi tutaongea na jirani.
Nitetee, nitetee,